Fahamu, Rais Gamal Nasser wa Misri na nia yake ya kuifuta Israel duniani akafutika yeye. Mwandaaji ni Dennis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar. Gamal Abdel Nasser aliongoza mapinduzi mwaka 1952 yalimng'oa madarakani Mfalme Faruk wa kwanza na kumweka Jenerali Mohamed Naguib. Wakapishana kiitikadi, akampindua na kukalia kiti mwenyewe kupambana na Israel badala ya kuijenga Misri na Afrika kama alivyotuaminisha kipindi cha mapinduzi. Mwaka 70 akafa kifo cha ghafla na kuiacha Misri njia panda. Wa Biblia wakasema alijichanganya kuligusa taifa teule la Mungu, maana imeandikwa, ukiwagusa utaangamia, ukiwabariki utabarikiwa. Amen. Tofauti na Waarabu wengi, Nasser aliwapenda Waswahili kwa dhati hadi kuitaka Afrika yote iungane, na katika hilo alimshawishi Kwame Nkrumah kuoa Mwarabu wa Misri, kuonyesha Afrika yote ni moja na Waafrika wote ni ndugu. Na kweli Nkrumah akafanya hivyo. Akampata Helena Risi Fathia Nkrumah, wakaoneshana mapenzi kama yote, na walipopata mtoto wao wa kwanza wakamuita jina lake Gamal. Lakini Nkrumah naye alikuwa jasiri ese, kuoa mke asiyemfahamu. Kijana siku hizi aoe msichana asiyemjua kabisa, thubutu. Siku hizi wanaoa wake zao na wananunua na shela kabisa, kwa sababu hawajui maana yake. Shela ni ishara ya ubikra wewe. Lo, enzi za Nasser, Misri ilikuwa nyumbani kwa wapigania uhuru wa nchi za Afrika na Kiarabu. Nakumbuka hata Saddam Hussein alipewa hifadhi pale Misri. Ni baada ya jaribio lake la kumpindua kiongozi wa Iraq Jenerali Abdul Karim Qassim kufeli. Kipindi hicho Saddam alikuwa janki wa miaka 22 tu. Gamal alimpa hifadhi ya kisiasa, pesa ya kujikimu na kumsomesha pale Cairo University. Waliosoma naye wanasema Jamal aliingia darasani labda mara moja kwa wiki. Kila siku aliwahi chuoni asubuhi kuvuta msuba, kahawa na kusoma magazeti. Alitembea na kisu kwenye suruali, ukimzingua alikichomoa, alafu anakuuliza unataka kufanya nini wewe? Polisi walimwogopa balaa kwa sababu walijua analindwa na rais. Muda wote aliwaza namna ya kuitawala Iraq. Kuanzia mwaka 1958, Nasser alikuwa busy na mambo ya Kiafrika. Alishiriki pia katika uanzishwaji wa Organization for African Unity mwaka 1963. Vurugu za Waarabu na Waisrael ndo zilimtoa kwenye mstari. Akazishawishi nchi za Kiarabu kwenda kuwasaidia ndugu zao Waarabu waliovamiwa na Waisrael. Basi bwana, Jordan, Saudi Arabia, Syria, Morocco na Palestina wakakubali na kujipanga kwenda kumtia adabu mshenzi. Gamal akaitangazia dunia kwamba wataingia Palestina ikiwa damu tupu. Kumbe, wakati hawa wanajipanga kwenda kuwazamisha Waisraeli wote baharini, Waisraeli nao walijiandaa namna ya kuwatafuna. Nakumbuka ilikuwa tarehe 5 Juni mwaka 1967, majira ya saa 1 asubuhi, Israel ilishambulia viwanja vyote vya ndege za kivita vya Misri kwa mabomu, wakati marubani wa ndege hizo wakinywa chai. Ndani ya masaa mawili tu, ndege 300 za Misri nyanga nyanga. Masaa machache baadaye, ndege za Israel zikashambulia majeshi ya anga ya Jordan na Syria na kiwanja kimoja cha ndege huko Iraq. Katika vita hiyo ya siku 6, Israel akatwaa mji wa Yerusalem, mkondo bahari wa Sinai, milima ya Golan, ukanda wa Gaza na ukingo magharibi mwa mto Jordan. Eneo la Israel likaongezeka kutoka maili za mraba 8,000 mpaka 26,000. Wananchi wakaanza kumponda Gamal kama ilivyo kawaida ya Afrika, kama sisi wa Tanzania tulivyowaponda Taifa Stars. Kitendo cha kulitoa eneo la Sinai hata mimi liliniuma ise. Sinai ni eneo la Misri linalopatikana bara la Asia. Eneo hilo lina ukubwa kilomita za mraba 60,000, sawa na nchi za Rwanda na Burundi zikiungana. Hilo ndilo daraja la Afrika na Asia. Sinai ndo huifanya Misri kuwa nchi pekee duniani inayopatikana ndani ya mabara mawili, yani Asia na Afrika. Gamal hakuamini macho yake nchi sita zilipochakazwa. Nadhani ule ushindo kuubinafsisha mfereji wa Suez uliokuwa umekaliwa na UK na Ufaransa ulimtia kiburi. Akadhani kila anayevaa suti na pesa, Kumbe wengine ni Wasabato. Hapa nimechomekea, wala sina maana hiyo. Kwanza na wakubali sana Wasabato kwa imani yao ya kwenda kuhubiri Injili duniani kote bila visa wala tiketi, kwa sababu utajiri wote ni mali ya Bwana. Lo. Katika hilo la mfereji wa Suez, Gamal alijizolea umaarufu mkubwa baada ya kufanikiwa kuurudisha huo mfereji. Suez ni mfereji unaoziunganisha bahari za Mediterranean na Red Sea. Ulijengwa na kampuni ya Suez Canal kati ya mwaka 1859 na mwaka 1869 mpaka mwaka 1956. Mfereji wa Suez ulikuwa mali ya mabeberu. Lakini matumizi ya nguvu na ubabe ilikuwa ni hulka ya Gamal tangu akiwa mtoto. Ndio maana sishangai alivyowakusanya wenzake kwenda kupigana na Waisraeli. Akiwa na umri wa miaka 5 tu, alishiriki mgomo wa vijana kupinga utawala wa Uingereza. Huwa nikifikiria hili tukio na kakumbukaga kale katoto kakule Karagwe kalikomzuia baba yake kuuza shamba. Sijui kako wapi siku hizi. Lo, aliamini haki iliyoporwa haipatikani kwa maneno bali ncha mkuki. Ndio maana alichagua kwenda jeshi. Kama unavyojua tena, majeshi ya zamani yalitumia akili kidogo, nguvu nyingi. Siku hizi anatumia akili nyingi, nguvu kidogo. Hata kwetu Tanzania, ukiwa na akili za nyigu huingi jeshini walai. Rekodi yake utukutu kidogo imkoseshe jeshi. Bahati yake alikutana na Godfather akamchomeka. Akiwa jeshini hakufanya kosa. Bidii zilimsaidia mpaka kuwa afisa wa jeshi. Mwaka 1949 alianzisha kikundi cha siri cha maafisa wa jeshi kilichoitwa Free Officers Movement, kikiwa na maafisa 8 na baadaye 11 vijana kabisa. Na Jenerali Mohamed Naguib aliteuliwa kuwa kiongozi wao kutokana na renki kubwa ya kijeshi na umri wake mkubwa. Alimzidi Gamal kwa miaka 17. Zamani umri ulizingatiwa sana. Siku hizi ni elimu tu. Ndio maana vijana wa siku hizi hawana adabu kwa sababu wana elimu kubwa kuliko wazee. Matokeo yake wanaharibu. Hawajui kama mabega hayazidi kichwa. Chini ya uongozi wa Naguib na Nasser, The Free Officers walimpindua Mfalme Faruk wa kwanza usiku wa Julai 22 mpaka 23 mwaka 1952. Jenerali Naguib akawa rais, Nasser akawa waziri mkuu na waziri wa mambo ya nje. Wakapishana kiitikadi. Naguib akitaka jeshi kurudisha madaraka kwa raia na kuanzisha utawala wa kidemokrasia. Nasser akitaka utawala wa kijeshi uendelee, kufuta vyama vya kisiasa na kufanya mabadiliko ya kiuchumi. Gamal akampindua na yeye kushika steering. Hivyo ndivyo Gamal alivyopata bahati ya kuingia kwenye rekodi ya kutawala nchi yenye historia kubwa ya ustaarabu duniani na hata mbinguni. Misri ndiko Pythagoras alikojifunza hesabu. Socrates alikojifunza reasoning. Wana wa Israel walipokwenda kuponea njaa. Yesu alipokimbilia ili kuwakwepa wauaji, na ndiko alikosomea kwa sababu ni nchi iliyobarikiwa watu wenye akili na maarifa. Nadhani unayafahamu mapiramidi ya pale Giza, eh? Panga siku katalii kule. Uachane na ushirikina wa akili kwamba mtalii ni mzungu tu. Madude yamejengwa miaka 4500 iliyopita, lakini mpaka leo bado yako chati. Mie lile piramidi la Khufu ndo huwa linaniacha hoi bwana. Kwanza lilijengwa kama kaburi la Farao aliyeitwa Khufu. Ndilo lilikuwa jengo refu zaidi duniani miaka 4500 iliyopita. Eneo lake ni viwanja 10 vya mpira. Pembe zake zote za mraba ziko sawa, kwa maana kwamba ilipigwa hesabu. Ujenzi ulianza mwaka 2540 kabla Yesu hajaja duniani na ulichukua miaka 23 kukamilika. Jengo limetumia mawe milioni 2.2 zenye wastani wa uzito wa tani 7 kila moja. Sawa na fuso moja yenye difu 2. Halafu mawe hayo waliyatoa umbali wa kilomita kadhaa kuja saiti. Swali ni kwamba walitumia nini kuyabeba? Jengo limebeba tani zote hizo bila hata na nyufa. Hao mafundi leo hii wakifufuliwa na kuyaona majengo yetu yenye nyufa isee, wanaweza kucheka mpaka kufa. Wazungu wakiaona hayo mapiramidi wanagwaya. Wanajaribu kupotosha ukweli kwamba yalijengwa na Waisraeli walipokuwa utumwani. Hii dhana ya kutuchukulia watu weusi kwamba tuna akili za sokwe ni za kitoto. Hata zile habari za kwamba Waafrika walitokana na sokwe zimebaki kufundishwa kwa wajinga wachache sana Afrika. Sasa tangu Alexander the Great aivamie Misri na kutupiga, uvumbuzi ulisimama. Misri ikawekwa chini ya tawala zao dhalimu mpaka kina Gamal walipofanya mapinduzi ya kweli. Na nikategemea Gamal kujielekeza katika teknolojia za mababu. Yeye akaenda kupigana na taifa teule.
I wish angewekeza nguvu nyingi kutembelea mapango ambako najua babu zetu kuna mali nyingi walizificha huko. Gamal aliniangusha kuingia kwenye bifu na majitu yaliyoshindikana toka enzi za Hitler. Mayahudi kwanza yana nguvu kiteknolojia na kiuchumi kwa sababu yakipata fursa hayachezei. Yanauza matunda dunia nzima na wakati yako jangwani. Baada ya vita ya kwanza ya dunia, Mayahudi ya Ujerumani yalipiga kazi Wajerumani wamelala. Yalipotajirika Hitler akasema ndo yanasababisha umaskini nchini. Wakayaundia zengwe. Alipoingia madarakani akayaua bure. Wivu tu. Pamoja na Nasser kutolewa nishai na watumwa wa Israel, lakini aliwanyima usingizi wa Marekani mpaka kumwekea mkakati wa kudili naye. Ni baada ya kuona ana mahusiano ya karibu na Wasovieti. Marekani imekuwa Misri kwa muda mrefu toka mwaka 1882. Wakati huo Misri ikiwa chini ya himaya Ottoman na baadaye Waingereza wakiiba mafuta. Ndo maana kifo chake kilikuwa shangwe na vigelegele kwa Marekani. Baada ya kifo chake aliingia Anwar Sadat kutekeleza matakwa ya mabeberu. Akawatimua Soviet, akarudisha mahusiano na Magharibi, akaongoza vita ya Geresha ile ya Yom Kippur dhidi ya Israel, akafaulu na kuirudisha rasi ya Sinai. Akaitwa shujaa wa taifa, halafu akasaini mkataba wa amani na Israel. Wamisri wengi walikubali mkataba wa amani, hasa kwa sababu ulirudisha rasi ya Sinai. Nchi za Kiarabu isipokuwa Sudani zilikataa mkataba huo kwa sababu haukuitambua Palestina kama nchi. Wanajeshi wa Muslim Brotherhood wakamtandika risasi tarehe 6 Oktoba mwaka 1981 akafa. Akaingia kamanda wa anga Hosni Mubarak, akavuruga nchi na kupinduliwa mwaka 2011 kwa yale mapinduzi ya Tahrir Square. Alitoka ikulu kwenda jela kunyia ndoo mpaka mwaka 2017. Akiwa jela, Morsi mfuasi wa Islamic Brotherhood akaonja urais na kupinduliwa na kuswekwa jela, akafia huko. Kafa hapo majuzi tu. Nchi sasa inaendeshwa na Rais Hussein Halil El-Sisi, kipenzi cha Marekani na Ulaya. Fulu kuaminya masikio wapiga kelele kama mwalimu wa darasa la 3A. Nasser hayupo tena duniani. Ukoloni umerudi Misri. Nasser alizaliwa mwaka 1918, alifariki Oktoba 1 kwa shambulio la moyo na kuzua taharuki kubwa duniani. Waombolezaji milioni 5 walikusanyika kumwaga. Viongozi wote kutoka nchi za Kiarabu walihudhuria msiba huo mkubwa. Historia ya marehemu ni ndefu mno. Siwezi kuisimulia yote. Labda nikukumbushe tu kwamba hapa duniani usipofanya jambo linalogusa nyoyo za watu, siku ukifa historia yako itakuwa fupi mno, kwamba marehemu alizaliwa, akazurura, akafa. Amen. Nasser alikuwa baba wa Huda, Mona, Halidi, Abdul Hamidi na Hakimu Amer. Mwanaye Halidi alihukumiwa kifo kwa njama kutaka kuipindua serikali ya Sadat. Akakimbilia Yugoslavia. Alirejea baada ya Sadat kufariki. Mpaka anafariki mwaka 2011 akiwa na umri wa miaka 61. Halidi alikuwa profesa pale Cairo University katika kitivo cha uhandisi. Inatosha kwa leo. Mwandaji ni Dennis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar, Global TV. Sport Extra, gazeti lako kitani kwako, kila Alhamis na Jumapili ni kwa shilingi 500 tu.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.